Kocha anatupiwa lawama sana, hata ukiangalia katika comment huko katika ukurasa wa YouTube analaumiwa kocha. Kocha pale anakosa lipi, Thomas?
Iko hivi, ukiwa umeshachukiwa au ukiwa kuna watu baadhi hawakukubali, hata ufanye nini hawatakukubali. Leo hii watu wanamsema kocha, lakini Yanga ndio ukiangalia katika mechi zote za kirafiki wamefunga zaidi ya bao 20 na kufungwa goli 2 tu. Kwenye numbers Folz yuko vizuri, maanake tutaenda kumsema timu haichezi vizuri, timu haichezi vizuri, lakini matokeo yanapatikana. Leo sasa ndo mbaya zaidi hii kutoka sare, ndo sehemu ambayo itazidi kumweka kwenye wakati mgumu sana Folz. Na wakiunganisha doti, Profesa Nabi huko mjini kaingia, japo hata kama kaja kufanya shughuli zake binafsi, lakini kitendo cha yeye kuwepo hapa nchini na hii sio mara ya kwanza kuja, alishaikuja na Kaze, leo kaja mwenyewe,
Ah, kumbe Nabi yupo mjini hapa.
yupo mjini. Nilikuwa naongea na kakaangu mmoja, nilikuwa naongea Nabi yupo mjini, lakini sasa yupo mjini, lakini sasa mimi nilikuwa naongea na mtu wake karibu, akaniambia kwamba yupo kwenye mambo yake binafsi, lakini
Ah, ndugu yangu uko vizuri. Ah, we ndugu yangu uko vizuri sana. Unaziotea?
Si wanasema anakwenda unyamani?
wote hizo zote ni tetesi, ila kweli mzee yupo hapa.
Eh.
Sasa unajiuliza kwamba kama kule aliondoka, akawa anasema mara sijui mke wake anaumwa, mbona yuko Tanzania?
Wewe kama mke wake yupo Tanzania. Hujajibu swali kama mke wake yupo Tanzania.
Kwa mtu nilikuwa naongea naye mke wake yuko Tanzania.
Huu utajuaje?
Huyo mtu nilikuwa naongea naye nitakuonyesha
Wewe sio familia yake.
Ah, hapana Nira bwana, hebu
message.
Ngoja amalizie Thomas.
acha hizo bwana.
Umeelewa?
Ehe.
Kumbukeni Fistoni anaishi huko, mama mtu ali
Of course Fiston yuko hapa. Nabi anaishi Tunisia.
Wewe ulikuwepo?
Nilikuwepo kulingana na huyu mtu,
Tuendelee bado.
Au kulingana na mtu kumbe?
Nabi anaishi Tunisia. Umeelewa?
Kumbe.
Hujaniambia kuhusiana na swala la kocha, nimekuuliza.